As youth-led demonstrations continued across the country in honor of those who lost their lives during protests against the 2024 finance bill, President William Ruto joined other leaders in mourning the death of Baya Mung'aro, the father of Kilifi Governor Gideon Mung'aro.
Wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano, pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo,
President Ruto condemned incidents of violence and destruction of property witnessed during the protests.
yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa.
The head of state also used the platform to highlight his working relationship with ODM leader Raila Odinga, crediting their cooperation for fostering national unity.
Na mimi nataka nimshukuru kaka yetu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kukubali ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya. Uchaguzi ni jambo la siku moja, maendeleo ni mambo ya kila siku katika taifa letu la Kenya.
Meanwhile, leaders allied to Odinga urged President William Ruto not to be swayed by opposition sentiments, instead calling on him to focus on delivering services to citizens.
So Your Excellency, two things. One, we will not fight other people's battles. Kila mtu apigane na vita vyake. Sisi vita vyetu ni kupigana na umaskini.
Leo wamerudi wanasema sasa nyinyi sisi wote sasa ni cousins. Sasa kuna cousins na kuna wale si cousins. Sasa wanataka tufanye na magani? Wakenya si wajinga.
Tulikaa tukakubaliana ya kwamba tutakusupport all the way to 2027.
Niaba ya wabunge wa Pwani, Mheshimiwa Rais, usifanye wasiwasi, CPG iko imara.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.